Unatazama Chanda TV, chaguo la kipekee.
Answered in the affirmative. Sote kama wananchi wa taifa la Kenya tumesema ya kwamba jambo la muhimu ambalo lilikuwa katika uchaguzi uliopita ilikuwa ni maneno ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Ilikuwa ni maneno ya wananchi mamilioni, vijana wetu ambao hawana ajira. Ilikuwa ni kati ya wale watu wengi hawana uwezo ya kupata mkopo kwa sababu hawana title deed, hawana logbook. Leo ni jukumu letu kuhakikisha hata na wao wako na uwezo, wako na njia ya kupata mkopo, wajiendeleze maisha yao. Leo katika Embu hapa, wale walio katika vyama, wale walio katika SACCO, leo tunaanzisha Hustler Fund Stage 2 ambayo itatoa pesa kati ya shilingi 20,000 na shilingi milioni 1 kwa vikundi ambazo zitajisajili ili tuweze kufikisha mambo ya kupata mkopo kwa wananchi wengi. Vile vile katika mpango wetu wa ujenzi wa manyumba, nilikuwa hapa Embu wiki iliyopita, tumeanzisha ujenzi awamu ya kwanza, nyumba 100 kati 400 ambazo ni awamu ya kwanza. Nimesema nitarudi hapa Embu kama vile nitaenda sehemu zote za taifa letu la Kenya ili tuweze kujenga nyumba 200,000 kila mwaka katika taifa letu la Kenya. Hizo nyumba 200,000 zitatupatia ajira ya vijana milioni 1, zitatuwezesha kampuni zetu za simiti, kampuni zetu za chuma, wale wanaotengeneza viti, wale wanaotengeneza milango, wale wanaotengeneza madirisha, wale mafundi, technicians, masons, carpenters, electricians, engineers, architects, quantity surveyors, wale wanaofanya kazi katika transport sector, madereva wetu, makanga wetu, wote watajumuika na tutakuwa na nafasi ya kupanga na kutengeneza ajira katika taifa letu la Kenya. Tuwaondoe vijana wetu ambao wako mitaani, wako masokoni, wako katika vijiji, wamemaliza shule, wamekamilisha college, wamemaliza university, lakini hawana ajira. Ni jukumu letu kama taifa kupanga ili vijana milioni 5 wasiokuwa na ajira katika taifa letu la Kenya, na wanaongezeka 800,000 kila mwaka, tuwapangie ajira, wajisimamie na watusaidie kuendesha taifa letu, na pia wao wachangie katika kulipa ushuru, tuweze kujiondoa kama taifa kwa madeni na tujisimamie kama taifa letu la Kenya. Nawauliza Wakenya wote jameni, bila ya kuulizwa maswali ya kwamba mbona ni jukumu langu vipi, tujue ya kwamba wale watoto ambao wanahangaika madukani, barabarani, vijijini, hawa vijana ni watoto wetu, hawa vijana ni Wakenya wenzetu. Tujiulize vile vile wale Wakenya wanaishi katika vitongoji duni, zaidi ya Wakenya milioni 7, jameni, tuwaokoe pia hata na wao wanafaa kuwa na makao ya kutosha, makao ambayo ni inawapatia heshima, na ni jukumu letu sisi zote kama taifa moja, taifa la Kenya. Mimi nawashukuru sana. Mimi nimefurahi kwamba leo katika Kenya mjadala sio ya kabila hii na kabila ile. Mjadala ni moja, ni vipi tutahakikisha ya kwamba watoto wetu wanapata ajira. Mjadala ni vipi kampuni zetu za manufacturing zitaendelea mbele. Ni vipi tutakuwa na mpango wa kila Mkenya kupata mkopo. Ni vipi tutasaidia wakulima wetu watuzalishie chakula, tuondoe aibu ya njaa.
That is the conversation of our lifetime, and that is a positive conversation in the Republic of Kenya. It is now my honor and pleasure to introduce and officially launch the second product of Hustler Fund, the Hustler Group Loan. Nafikiri tutaangalia pale kwa mtandao kidogo.
Sasa vikundi kote nchini vinaweza kujiwezesha kwa kuweka akiba na kupata mikopo ya bei nafuu kupitia simu wakijiunga na Hustler Fund. Kupitia mradi huu wa serikali, vikundi vya watu 10 na zaidi vinaweza kupata mikopo kwa urahisi kwa ajili ya kutimiza mahitaji yao na ya kibiashara. Kikundi kitapokea mkopo wa Hustler Fund moja kwa moja kwenye simu ya aina yoyote popote alipo bila kujaza fomu au kutozwa dhamana. Maelezo ya credit score yatatumwa kwa wanachama wote. Vikundi vinaweza pata kiwango chochote cha pesa hadi milioni 1 kwa riba ya asilimia 7 kwa mwaka. Kila mwanachama atachangia kwa credit score. Kwa hivyo, mlipaji mwema ni wa dhamana kubwa kwenye kikundi. Kila wanapolipa haraka, kiwango cha mkopo cha kikundi kinaongezwa. Kusajili kikundi chenyu kwa Hustler Fund, mwenyekiti anafaa kubonyeza star.